Ni mchezo wa ufunguzi katika kiwanja cha CCM Vwawa. Uhondo Super Cup 2019 kwa mara ya kwanza imerindima kwenye uwanja wa CCM Vwawa. Mchezo umemalizika, timu ya Ichenjezya imeibuka na ushindi wa magoli 2 dhidi ya Inspire FC ambao wameweza kuwa na ushindi wa goli moja tu. Kwa hiyo mchezo wa kwanza umemalizika hapa uwanjani, Ichenjezya wanaibuka wababe. Captain, unaitwa nani?
Naam. Mimi naitwa William Mwakilele.
Zungumzia mchezo wa leo kwa ujumla.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri kadiri na kwa jinsi kwa kila mtu alivyojipanga na kila mmoja ameonyesha alichonacho. Tumetumia madhaifu yao waliokosea, tukaamua kuwafunga, lakini wao wamemiliki mpira kwa muda mrefu kuliko sisi.
Imeonekana Inspire wanamiliki mpira kwa muda mrefu sana wakiwa uwanjani. Unadhani nini mlikuwa mawapi?
Yaani hawa ni kawaida, wamecheza kwa muda mrefu, wamezoeana, afu timu yetu ndio hivyo tumeungaunga, mwisho wa siku wakawa wametutawala, lakini wakashindwa kutufunga.
Rasmi mmefungua mashindano haya ya Uhondo Super Cup kwa 2019, mmeondoka na pointi 3 muhimu. Una nini cha kuongelea juu ya michezo inayoendelea, lakini pia mnajipangaje kwa game inayofuata?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa leo tumeondoka na pointi 3 muhimu, na mechi zinazofuata huko mbele tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu tuweze kuondoka na pointi zingine 3 ikiwezekana, na ili kombe libaki kwetu.
Wile anasema kombe libaki kwao. Captain wa Ichenjezya hapa na captain wa Inspire FC.
Naitwa Naftali Paul, Captain Inspire.
Naftali, mmepoteza mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa mashindano ya Uhondo Super Cup kwa mwaka 2019. Nini sababu ya kupoteza mchezo wa leo?
Nadhani ni hakuna makosa ya binafsi ambayo yalifanyika, lakini kimsingi ni kwamba wenzetu walitumia makosa wakatufunga, na ndio maana kipindi cha pili tulijaribu kufuata maelekezo ya mwalimu. Kama uliona kipindi cha pili tulijaribu sana kufika golini kwao, lakini bahati ikiwa wetu tulienda kwa kuchelewa. Kimsingi mwalimu alitoa maelekezo yake, nadhani ni implementation tu za wachezaji. Ile forward line walikosa umakini kwa sababu nafasi tumetengeneza nyingi, tumekosa, lakini wenzetu wametengeneza chache, wamepata na kuzitumia vyema.
Sawa, mchezo wa kwanza umemalizika, mmepoteza pointi 3, mchuano mwingine inaendelea, lakini tuambie matarajio yenu kwenye ligi hii yako vipi?
Kimsingi mechi tunazo nyingi, mechi ya kwanza tumepoteza ndio, hatuna haja ya kukata tamaa. Mwalimu atazidisha mbinu, tutazidi kufanya mazoezi na imani kuanzia mechi ijayo tutapata ushindi.
Ni captain wa Inspire FC ambaye anaongelea mchezo wa leo hapa katika uwanja wa CCM Vwawa. Endelea kutufuatilia, tutakuwa tunakujuza update mbalimbali kwenye ligi yetu ya Uhondo Super Cup kwa mwaka 2019. Nikukumbushe tu ni vituo vitatu kwenye mkoa wa Songwe, ikiwa Vwawa kituo kimoja, lakini pia tukiwa na kituo kutoka Msangano, vile vile tukiwa kituo cha Momba pale Tunduma. Basi endelea kufuatilia michezo ya Uhondo Super Cup ili uweze kumshuhudia bingwa atakayenyakua kitita cha shilingi milioni 1 kwenye michuano hii mwaka 2019.